DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza lakini ni habari kwa ufupi. Msomaji ni Babu Abdallah. Ukraine yaitaka Belarus kuondoa wanajeshi wake mpakani. Timu ya kampeni ya Kamala Harris ya kusanya dola milioni 540. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis atoa mwito wa misaada zaidi kwa wagonjwa wa homa ya nyani. Habari kamili. Kiev. Ukraine imeitaka Belarus kuondoa kile walichoeleza kuwa ni idadi kubwa ya vikosi vya jeshi la Belarus na zana za kivita kwenye mpaka wao wa pamoja. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imeionya Belarus dhidi ya kufanya makosa ya kusikitisha wakati ikishinikizwa na Urusi. Taarifa ya wizara hiyo imevihimiza vikosi vya jeshi la Belarus kuacha vitendo visivyo vya kirafiki na kuondoa wanajeshi wake mpakani. Wizara hiyo imeendelea kueleza kuwa vikosi maalum vya jeshi la Belarus pamoja na wapiganaji wa zamani wa kundi la mamluki la Urusi Wagner walikuwa miongoni mwa wanajeshi walioko mpakani. Miongoni mwa zana za vita za Belarus ni pamoja na vifaru, makombora, mifumo ya ulinzi wa anga na vifaa vya uhandisi vilivyopelekwa katika mkoa wa Gomel karibu na mpaka wa Ukraine upande wa kaskazini. Washington. Timu ya kampeni ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris imesema imekusanya dola milioni 540 kwa ajili ya kupiga jeki azma yake ya kuwania urais atakapopambana na mgombea wa Republican, rais wa zamani Donald Trump kwenye uchaguzi wa mwezi Novemba. Kiongozi wa timu hiyo ya kampeni Jen O'Malley Dillon amesema kuwa kabla ya Kamala Harris kutoa hotuba ya kukubali rasmi uteuzi wa chama cha Democratic kuwa mgombea urais siku ya Alhamisi, tayari walikuwa wamekusanya zaidi ya dola milioni 500. O'Malley ameeleza kuwa karibu theluthi moja ya michango wiki iliyopita ilitoka kwa wachangiaji waliotoa kwa mara ya kwanza. Takriban asilimia 20 ya wachangiaji hao wa mara ya kwanza walikuwa wapiga kura vijana, huku theluthi mbili wakiwa wanawake, makundi ambayo yanachukuliwa kuwa muhimu kwa Harris kupata ushindi katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Port Sudan. Mkuu wa jeshi la Sudan Abdul Fattah al-Burhan amesema kuwa serikali yake haitajiunga na mazungumzo ya amani na kikosi cha wanamgambo cha RSF yanayofanyika nchini Uswizi. Burhan badala yake ameapa kuendelea kupigana hata katika muda wa miaka 100 ijayo. Mkuu huyo wa jeshi la Sudan ambaye vikosi vyake vimekuwa vikipambana na wanamgambo wa RSF kwa zaidi ya miezi 16 amewaambia waandishi wa habari mjini Port Sudan kuwa hawatakwenda Geneva kwa ajili ya kushiriki mazungumzo ya amani. Marekani ilianzisha mazungumzo nchini Uswizi mnamo Agosti 14 yaliyolenga kupunguza mateso wanaopitia raia wa Sudan na kufanikisha kusitishwa kwa mapigano. Licha ya RSF kushiriki kwenye mazungumzo hayo, jeshi la Sudan linaripotiwa kutoridhishwa na muundo wa mazungumzo hayo na likaamua kususia, ingawa limekuwa likifanya mazungumzo kwa njia ya simu na wapatanishi. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Vatican City. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametoa mwito kwa serikali na kampuni za kutengeneza dawa duniani kufanya kazi ya ziada ili kupeleka chanjo dhidi ya ugonjwa wa homa ya nyani kwa mataifa yaliyoathirika na ugonjwa huo. Papa Francis amesema anawaombea watu wote walioambukizwa, hasa raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waliokutwa na ugonjwa wa homa ya nyani. Shirika la Afya Duniani WHO mwezi huu Lilitangaza ugonjwa wa homa ya nyani uliosambaa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadhi ya mataifa ya Afrika kuwa dharura ya afya ya umma kimataifa. WHO imehimiza kutengenezwa na kusambazwa kwa chanjo zaidi dhidi ya ugonjwa huo. Ugonjwa huo wa Mpox umeenea zaidi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na umesababisha vifo vya zaidi ya watu 570 mwaka huu. Mlipuko wa ugonjwa huo pia umeripotiwa nchini Burundi, Kenya, Rwanda, Uganda na mgonjwa wa kwanza wa Mpox aliripotiwa nchini Sweden wiki iliyopita. Cairo. Rais wa Syria Bashar al-Assad amesema kuwa juhudi za kurekebisha uhusiano na Uturuki hazijafanikiwa hadi sasa. Katika hotuba aliyotoa bungeni, Al-Assad amesema juhudi za kurekebisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili hazijakuwa na matokeo chanya licha ya nia ya dhati ya wapatanishi, akiashiria juhudi za upatanisho za Urusi, Iran na Iraq. Kiongozi huyo ameeleza kuwa ili juhudi hizo zifanikiwe, kwanza lazima sababu zilizopelekea kuvunjika kwa uhusiano kati yake na Urusi, kumradhi, kati yake na Uturuki zijulikane na kuondolewa. Uturuki ilivunja uhusiano na Syria mnamo mwaka 2011 baada ya kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Syria, wakati Uturuki iliunga mkono waasi waliotaka kumwondoa madarakani Bashar al-Assad. Dhaka. Watu wasiopungua 20 wamekufa na wengine zaidi ya milioni 5.2 wameathiriwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa na mito iliyojaa maji kupita kiasi nchini Bangladesh. Mafuriko hayo yamesababisha janga la kibinadamu na kuwaacha raia nchini humo wakihitaji kwa dharura chakula, maji safi, dawa na nguo, hasa katika maeneo ya mbali ambako barabara zilizofungwa zimekwamisha juhudi za uokoaji na misaada. Mshauri mkuu wa serikali chini ya uongozi wa Mohamed Yunus amesema serikali imechukua hatua zote zinazohitajika kuhakikisha hali ya kawaida inarudi kwa wahanga wa mafuriko.